Rudi kwanza. Rudi, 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 rudi huko kwanza. Rudi. Unataka nini hapa? Nini unachotaka hapa kwangu? Sikuhitaji tena. Na wala sihitaji kukuona hapa kwangu. Sitaki tena, sitaki, sitaki na nishakwambia sitaki. Kwa nini unielewi? Tena umekuja na nazi ili unimalize tena le.
Hapana mpenzi wangu Juma, nimekuja tuyamalize.
Mimi Juma, nimalize tena na wewe mchawi mkubwa uliyetaka kuniua. Na laiti kama ungefanikiwa kuniroga, ningefariki. Ungekuja kumuomba msamaha nani?
Hapana mpenzi wangu Juma, wewe mwenyewe unajua mimi na wewe tumetoka wapi. Umenifanyia mangapi Juma? Nimekukuta na rafiki yangu, lakini yote mimi nimeyaflash. Mbona unanifanyia hivyo?
Haijalishi, na sio kunikuta naye, na ndio nitamuoa kabisa.
Unasemaje?
Sio kunikuta naye, namuoa kabisa.
Eh?
Ndio.
Juma, usifanye hivyo, mimi na mimba yako.
Unasemaje?
Mimi na mimba yako.
Mimba yangu mimi?
Ndiyo.
Yaani wewe una mimba yangu mimi? Sikiliza. Mimi siwezi kuzaa na familia ya kichawi hata siku moja. Nazaa mtoto aina gani? Naleta duniani mtoto aina gani? Si hata hii dunia itanisuta mimi. Mimi sizai na mchawi hata siku moja.
Nisamehe mpenzi wangu.
Sizai na wewe. Na sina mtoto na wala sina mimba na wewe. Nasikiliza, tafuta kwa kuipeleka. Na nimeshakwambia ondoka. Ondoka.
Mimi siwezi kuondoka, kaka atanipiga. Siwezi kuondoka, mimi kakangu atanipiga.
Sihitaji kukuona. Sikiliza, unaniletea maswala kakako, sikiliza wewe.
Juma, usifanye hivyo Juma, mpenzi wangu.
Sikiliza wewe. Usiniletee mambo yako ya kichawi hapa.
Hivi wewe unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Eh? Unaletea dharau, si ndio? Wewe. Mimi nimekutuma umechukua muda gani? Eh? Usinichanganye akili. Usinichanganye akili. Kwanza nyoosha mwenyewe.
Sele.
Nyoosha mwenyewe.
Sele.
Mjumbe niache. Nikiwa kwenye mambo yangu mjumbe, samahani sana na kuheshimu, najua tunaheshimiana. Mtoto mimi ananiletea dharau ujue. Afu dharau mimi sipendi. Wewe unataka unisumbue akili yangu mimi? Ongoza, sogea.
Sele. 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 Sele.
Mjumbe, tuheshimiane. Napokuwa nafanya jambo langu mimi sitaki mtu yote aliingilie, sawa? Samahani. Samahani sana. Na kuheshimu na tunaheshimiana.
Sele, unajua maana ya heshima? Sasa hii ndio heshima unayoonyesha hapa. Kwanza mimi ni mjumbe. Hilo unalijua. Lakini sio mimi na wewe, sisi ni familia. Kijiji kizima hiki tunaheshimiana. Shida nini huyu mtoto wa kike? Eh? Hivi unamdhalilisha dada yako huyu.
Umeona huyu mbwa? Huyu mbwa ananiletea dharau sana huyu. Afu mtoto mdogo kama huyu mimi sitaki aniletee dharau hata siku moja. Kwa nini ananiletea dharau? Mimi nimemtuma huyu akaniletee nazi. Toka nilivyomtuma ndio sasa hivi anarudi nyumbani. Ungekuwa wewe mjumbe wewe ungeweza. Huyu ananiletea dharau mimi huyu. Mimi niletewa dharau kweli na mtoto mdogo kama huyu?
Nisikilize Sele. Sisi tumeambiwa hao wanawake tuishi nao kwa wema.
Sio kwa huyu, sio kwa huyu mtoto huyu kashanitia sana hasara huyu mbwa huyu.
Ngoja basi, mimi labda nikwambie hivi. Hili swala si swala dogo kama ambavyo unavyolichukulia, sawa? Nadhani linahitaji namna nyingine ya kuliongelea, sivyo hivyo ambavyo unataka. Nilikuwa na shauri. Twende nini nyumbani kwanza, tukaliongea hili swala, alafu tutapata suluhisho lililokuwa sahihi kabisa kuliko hivi ambavyo unataka kufanya. Sawa?
Mjumbe, wewe unajua huyu mtoto, mimi nimeachiwa mtoto akiwa mdogo.
Najua.
Unajua nimemlea vipi kwa tabu. Kwa hiyo anavyokuwa ananisumbua, mimi nasikia uchungu sana, alafu kutokana na mtu ambaye yuko naye hapo alipo na ujauzito ujue wa yule mpumbavu. Mimba nalea mimi. Mjumbe, mtoto huyu
Sasa sikia Sele.
nalipa hasira ujue.
Hatutaki tufikie huko, nisikilize Sele.
Kwa sababu nakuheshimu wewe. Nitaenda kumaliza naye nyumbani. Twende.
Twende, usiwe na wasiwasi. Hebu lete panga.
Tangulia.
Hebu lete panga. Sawa, twende.
Ya upuuzi.
Zinatosha?
Asante sana.
Haina shida. Lakini zinatosha?
Zinatosha, yani hapo bado kunifungia tuondoke. Ila kabla hatujaondoka,
Nini?
hujaniambia siku ile ulivyoenda kwa kina Sada ilikuwaje?
Juzi. Sawa. Juzi bwana. Yaani unajua pale nakuona nilikuwa sijielewi kabisa. Yaani pale nilikuwa nishapagawa kwa vile nilivyovikuta nyumbani. Lakini achana na juzi. Leo sasa asubuhi natoka tu ndani nakutana na yule dogo.
Imetokea nini?
Kwanza nikamwambia stop hapo hapo. Yaani hapo hapo funga breki zako. Funga breki za miguu hapo hapo. Akasimama. Nikamwambia umekuja kunimaliza tena leo au ndo umeniletea vipya? Sasa sikiliza, mimi huwezi kuniroga kwa taarifa yako. Huwezi kuniroga. Kwanza kitovu changu kilikuzikiwa na mamangu ukijui. Kwa yale niliyoyaona, yule kweli ni mchawi.
Umeamini?
Yaani hapo nimeamini kabisa na sina sababu ya kupinga. Sema kwanza leo pale akanyagi, kwa sababu biti niliyompa hawezi kukanyaga hata kidogo. Na mimi na yule tena, yani ndio ilikuwa mwanzo na mwisho ile juzi. Basi kabisa, sitaki hata kumuona tena.
Sema vizuri hivyo ambavyo umesha mwenyewe umejionea. Yaani yule yaani hata sio kukaa naye karibu. Ukimwona anatokea kule wewe unapita huku. Ukimwona anatokea huku wewe unapita huku.
Na kwa biti ile kashanielewa. Kwa biti ile nilompa, yani mwenyewe ungekuwepo mwenyewe ungeona kweli mimi mwamba.
Yaani umenifurahisha sana.
Nimemkataa, yani nimemkataa ile kisawasawa. Na kama kweli atakanyaga pale, basi lile jini.
Halo, sikiliza nikwambie. Yaani kuanzia hivi leo yule mtoto yule, huo moto uliomwashia mdogo, mwashie moto kiasi cha kwamba ni mpaka akikuona kuone wewe kituo cha polisi. Funga kuni tuondoke.
Mimi nakukubali.
Umeona?
Nakukubali kinoma.
Funga kuni tuondoke.
Uniangushaji.
Yaani kwa jinsi ulivyonifurahisha leo jioni nitakuja kulala kwako. Ndio.
Sawa. Nakufungia. Funga kuni na beba. Nakubeba.
Nyumbani. Jamani.
Kamba ziko wapi? Karibu kiongozi. Maana ujio huu unaonekana ni waheri.
Leo hakuna kheri. Ni shari tu hapa.
Shari?
Juma, hivi unajua jinsi gani nilikuwa nakuamini?
Najua.
Wewe ni kijana pekee ambaye nilikueleza madili na nilikupa mchongo. Ni kijana pekee ambaye nilikupa hata kama sipo, uwepo wako sina mashaka nao katika zile shughuli zetu. Kwa nini umeamua kukata mkono unaokulisha?
Kwani nimefanya nini?
Naomba nikuulize swali. Hivi ni nani alokufundisha hizi biashara?
Ni wewe.
Na aliyokufanya unamiliki ile eneo?
Yote hayo ni wewe.
Bila shaka mimi ni mwalimu mzuri kwako, eh?
Nalitambua hilo. Hilo nalielewa.
Basi kawaida mwalimu waga amfundishagi mwanafunzi mbinu zote. Haswa anapohisi mwanafunzi wake ana matatizo katika akili.
Kazi yake kubwa.
Kazi yake ni nini huko?
Yaani kazi yake kubwa inafanya nini?
Kwani mna huko au mnakwenda mnakuwa mnawinda?
Inaua wanyama tu.
Kwa hiyo huko mnaenda mnawinda pia, mnafuga afu mnawinda.
Sasa
Ni wanyama gani ambao ushawahi kuwawinda wewe kama wewe?
umewinda wanyama gani? Eh?
Nguruwe anaweza kafika ukubwa gani yani kwa kuangalia? Yani
Hapa tu nafikia hapa.
ila anakuwa mnene.
Ndio.
Huku nyuma ina kitu gani hiyo?
Huko.
Hiyo kwa hiyo huku mbele ndo unamchomea.
Ndio.
Alafu huku nyuma
Na unapita tu chini hivi natulia.
haina singe hiyo.
Ndio.
Huku unachinja au huku kwa kumpiga mnyama mwingine. Usiguse mdogo wangu, unaweza kukatika.
Hapa haikati. Kazi yake ni kuchoma.
Ina makali kote.
Na makali kote.